Another baby news. Hii ni awamu yake Vanessa Mdee ambaye umepita mwezi mmoja tangu ajifungue mtoto wake wa kwanza pamoja na Rotimi, mtoto wa kiume aitwaye Seven. Leo ameshare picha na video. Kwanza ni video hii hapa ambayo inamuonesha akiwa anafanya shopping supermarket akiwa pamoja na mtoto wake Seven, na katika caption ameandika kwa ufupi tu "a month old love song", kwamba wimbo wa mapenzi wa mwezi, akimaanisha so far amefikisha mwezi mmoja tangu ajifungue mtoto wake huyu. Mastaa mbalimbali vile vile ame comment hapa kumpongeza na kueleza kupendezwa na hiki ambacho wanakiona hapa, akiwemo Akothee ambaye amemwambia "already sexy", akimwekea emoji ya love. Alafu vile vile nimeona comment yake E Kelly Beats. E Kelly ni producer wa Nigeria ambaye alitayarisha hit yake aliyomshirikisha Mr P, Kisela. Unaona eh? So comments nyingi pia kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao wanasema amependeza, you look gorgeous, umerudi normal sasa hivi na vitu kama hivyo. Alafu kwenye picha, by the way, ukiachilia mbali hiyo video, ukiangalia kwenye hii hapa picha ikiwa kwenye baby stroller, ni kifaa maalum cha kubebea mtoto ambacho mtoto wake yumo humo ndani, na vile vile kwenye picha yake ya pili hapa pia unamuona akiwa amembeba mtoto wake hapa. Nakubaliana kabisa na wengi ambao wanasema kwamba ukimwangalia imechukua muda mfupi kurejea normal. Wengine nawachukuaga muda mrefu sana kukaa sawa. Unakumbuka by the way juzi hapa ambapo Lulu alikuwa anazindua duka lake, kuna muda comments nyingi watu walikuwa wanasema kama anaficha hivi tumbo lake, kama bado halijarudi sawa. Kwa hiyo ukiangalia Vanessa, yeye naona amerudi sawa mapema kabisa ukilinganisha na wengine ambao huwa inawachukua muda kidogo. It's so good kuona kwamba amemudu maisha haya mapya ya kama mama. She looks happy kama ambavyo unamuona hapa. Big up sana. Bado hatujaona sura ya mtoto, bado tunaoneshwa kisogo. So tunasubiri sana siku hiyo ambapo baby 7 akija kuwekwa sasa tumuone amefanana na mama, amefanana na baba au kafanana na nani. Hapo nadhani itakuwa ni story nyingine kubwa ambayo tutaiongelea siku hiyo ikifika.